Kuna nyoka aitwaye kobogo, ni nyoka mwenye sumu kali sana kuliko nyoka wote mwituni. Sasa kutokana na ukali huo, kuna wakati inamzidia na kumuumiza yeye mwenyewe mwilini. Hii humtokea baada ya kukaa muda mrefu bila kung'ata mnyama na hasa binadamu. Kwa hivyo kiwango cha sumu kinapokuwa kingi mwilini humfanya apate maumivu makali, na hapo ndipo anapoamua kutafuta ni wapi atapunguzia sumu yake. Inaelezwa kuwa kipindi hiki ni kibaya sana kwako wewe binadamu endapo utakutana na nyoka huyo akiwa katika hali hiyo, na endapo utakutana naye basi huenda ikawa ndio mwisho wako wa kuishi, maana huwa anaweka jitihada zote ili akupate. Na kama akishindwa kabisa kumpata binadamu, basi humtafuta mnyama yeyote atakayetokea mbele yake. Na ndipo pale wafugaji wanapokuta mnyama kama mbuzi, ng'ombe au nguruwe wameng'atwa, wamekufa, wamekauka kabisa kwa kung'atwa na nyoka. Chaguo lake la mwisho kabisa, endapo atakosa mnyama wa kung'ata, basi hasira zake huzimaliza kwa kung'ata meno yake kwenye mti. Kwa hiyo kama umeshawahi kukuta mti umekauka porini, basi sababu mojawapo na kubwa ni hiyo. Sasa hii ina maana gani kwako wewe unayenisikiliza? Kwa kawaida binadamu huwa anakumbwa na masahibu mengi katika maisha yanayotesa moyo na kumuumiza kichwa kwa mawazo mengi, na wengine hujikuta wanatoka kabisa kwenye reli ya ule ukawaida wao. Takwimu zinasema kuna watu zaidi ya bilioni 8 katika uso huu wa dunia, na miongoni mwao tumebarikiwa wataalamu wa afya ya akili ambao hao hutusaidia kutoka katika hatari pale ambapo mioyo yetu inakutana na majanga. Nimekupatia kisa hicho ili ujifunze jinsi ambavyo nyoka hawezi kukubali kuuawa na sumu iliyoko ndani yake. Hii inamaanisha nini? Endapo utasema, endapo utaeleza matatizo yako kwa watu wale ambao wamewekwa na jamii ili wakushauri wakutoe katika majanga, utakuwa umeondoa kiwango kikubwa sana cha sumu mwilini kwako na akilini kwako ambacho kingepelekea kuathiri utendaji wako wa kazi wa kila siku au kuondoa hata uhai wako. Usikubali kuzidiwa akili na nyoka kwa mara ya pili kama ilivyotokea kwa Eva katika bustani ya Eden. Peleka matatizo yako kwa watu wa ushauri na saha na kuhakikishia kuwa mambo yako yatarudi kuwa mapya.